Waliegesha magari yao moja baada ya jingine katika sehemu ya kuegesha bustani ya Uhuru, wakiwa wamejiondoa mtandaoni ili wateja wao wasipate kuwaitia kazi. Ni madereva na wamiliki wa teksi waliojisajili na kampuni ya Uber wakitaja kutoridhika na jinsi ada zilivyoshuka kwa kiwango kikubwa mno. Ili kuelewa uhalisia wa mambo, tunaandamana na mmoja wa wamiliki wa teksi hizo, Samuel Mwangi. Anaanzisha safari yetu na kutujuza kuwa mambo yalikuwa shwari kabla ya ada hizo kushushwa.
Kianza walikuwa na charge 65 bob per kilometer na 4 bob per minute.
Kuna jumla ya madereva wa Uber 9,000 wanaohudumu jijini Nairobi, Mombasa na hata Thika. Kushukishwa kwa bei kumechangiwa na kuingiwa kwa kampuni zilizoleta upinzani mkuu kwa kampuni ya Uber pamoja na jaribio la kampuni ya Uber kufikia wateja wengi zaidi.
Kama nilikuwa nafanya 10 trips per day nifikishe pesa yangu, sahii nafanya 20 to 30 trips ndo niweze kufikisha the same same amount.
Wanachozungumzia madereva hawa ni hiki: kila pale dereva anapokubeba, mchoro wa aina hii hurekodiwa kwenye simu yake ya kuonyesha masaa aliyokaa barabarani na pia pesa alizokusanya kwa siku. Lalama ikiwa ada iliyoko sasa haizingatii masuala kama vile msongamano wa magari.
So if the fare is 400, Uber achukue 100, the 25%, nitoe mafuta 200, nitabaki na 100.
Hali hii ya sintofahamu ilisababisha baadhi ya madereva kumwagia wenzao mafuta ili wasiweze kubeba watu, wengine hata wakitembea na mafuta hayo machafu ili wasaliti waliokiuka masikizano yao ya kugoma watiwe adabu.
Tulikuwa tukipatiwa bakshishi, as in ukienda trips mingi kuna venye unazawadiwa.
I can tell you, like a company like Taxify wana charge 26 shillings per kilometer, which is hata haiwezi ikafanya economic sense, but because segment yao sio kubwa, hawaonekani, you cannot notice it.
Hata hivyo, jioni hii wamerudi kazini baada ya ahadi ya mkutano kuwepo baina ya katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, kampuni ya Uber na wasimamizi wa madereva hawa wakitaka ada hiyo kupanda hadi shilingi 60 kwa kilomita moja. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.